Bila shaka tusalie kwenye ulingo wa siasa ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza kukatiza ziara yake Marekani na kurejea nchini kwa matayarisho ya chaguzi ndogo sehemu tofauti nchini. Wandani wa Rais William Ruto wamemtaka Gachagua kuhakikisha anadumisha amani katika kampeni hizo, huku kanisa la Akorino nchini likitangaza kuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ken Geshuhi anaarifu.
Komboa Kenya.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliwahutubia wanachama wa DCP jijini Nakuru kwa njia ya simu akitangaza kukatiza ziara yake Marekani.
Ni tegemeo langu ya kwamba mtashikilia chama katika kaunti ya Nakuru, muuze chama kila pahali.
We are with the Gen Z, we are laying our strategies and we are encouraging them in the upcoming by-elections. We want them to take positions. We also encouraging them to take IDs and be registered as voters.
Gachagua amesema anarejea mapema kwa matayarisho na kampeni za chaguzi ndogo zitakazofanyika Novemba 27 mwaka huu, chama hicho kikiahidi kuweka vijana mbele katika sera zake.
Our youth have been let down by our current regime. They have seen their fellow young people harassed, charged on fabricated accusations, and even killed, simply because of exercising their democratic right to protest.
And we really hope that the youth will be represented 50% share in leadership positions and everything that concerns DCP party.
Gachagua amekuwa Marekani kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, huku akiendelea kurindima kisiasa, huku wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali wakimtaka kudumisha amani atakaporejelea misururu ya mikutano yake.
Wakirudi hapa tuambie Kenya inataka amani. Kenya ilizoea amani wakati mlipeleka fitina yenu nje ya nchi yetu ya Kenya. Tunajua mumeenda kuombaomba pesa kidogo, na hata najua hiyo pesa itawasaidia, ilikuwa ni ya lunch. Saa ingine naona mnapiga mapicha huko.
When people say Ruto must go, for me, they are not just saying the president must go, but they are saying they want the entire system to go. That means they want even the current joint opposition to go.
Wakati huo huo, viongozi wa kitaifa wa dini ya Akorino nchini wametangaza kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza sasa na kwenye uchaguzi ujao.
Sisi tunaombea rais wetu kwa sababu nchi ambaye haina amani hauwezi enda kwa shamba. Nchi ambaye haina amani hatuwezi weka duka. Nchi ambaye haina amani haiwezi kuwa na umoja.
We are under spiritual obligation to pray for those in power. How can you pray for those you do not support?
Ken Gashuhi, KTN.
Bila shaka baada ya taarifa hiyo nataka nipate pumziko fupi. Nikirudi nitakuja kukupasha taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari. Sende mbali mtazamaji, tuna mengi kwa ajili yako.